Maelezo ya Daktari Jim sehemu ya pili. Udhaifu si kitu kingine kuliko nguvu ambayo inazidiwa.
A weakness is nothing more than a strength that you overuse.
Udhaifu ni nguvu ambayo inatumiwa kupita kiasi.
So many people, they have one way of responding to God.
Watu wengi wana njia moja ya kumjibu Mungu.
Many people have one way of responding to a threat.
Watu wengi wana njia moja ya kujibu kwa tatisho.
Many people have one way of responding to fear, or one way of responding to challenge or joy.
Watu wengi wana njia moja ya kujibu hofu au changamoto au furaha.
And so basically, that way that we have developed to respond to challenges, threats, joy, whatever we encounter in the world, that way basically becomes one of the most common ways that we fulfill the lust of the flesh.
Kwa njia hiyo, sisi ilitengenezwa kujibu changamoto, vitisho, furaha au chochote tunachokutana nacho kinakuwa moja ya njia za kuwaidia za kutimiza tamaa za mwili yetu.
Because remember, the lust of the flesh includes, according to the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life.
Ni pamoja na kulingana na Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha.
And it says that's all that is in the world. So every battle that I face is coming to me, out from outside of me, out in the world somewhere, is always going to be a battle that is going to threaten the lust of the flesh, the lust of the eyes, or the pride of life.
Inasema hiyo ndiyo yote ambayo iko ulimwenguni kwa sasa. Kwa hivyo kila vita inayokabiliana na hayo kuja kwangu kutoka kwa ulimwengu na nje daima itakuwa vita ambavyo
And so if I get into this place where I respond to every situation, every encounter the same, then the real truth is I am usually seeking to and so if I get into this place where I respond to every situation, every encounter the same, then the real truth is I am usually seeking to protect the pride of life.
itatishia tamaa ya mwili, tamaa ya macho au kiburi cha maisha. Ikiwa nitafika mahali hapa ambapo ninajibu kila hali na kutana nayo kwa sasa, ukweli ni kwamba mimi huwa natafuta kulinda kiburi changu. Fahari ya maisha, pendo au sio, ni kimantiki au isiyo ya kimantiki, ni hiyo inamaanisha mimi ni katika mwili.
And so like it or not, however logical it seems to me or not, that means that I am in the flesh. I'm trying to solve a spiritual problem in the flesh.
I'm in the flesh.
Now, and as you study behavior patterns, it's really interesting because people tend in the flesh.
Ninajaribu kutatua shida ya kiroho katika mwili.
I'm trying to solve a spiritual problem in the flesh.
Unapojifunza mifumo ya tabia, inavutia kwa sababu watu huwa wanapitisha michakato ya kibiolojia ambayo inafaa zaidi katika mifumo yao ya tabia.
Now, and as you study behavior patterns, it's really interesting because people tend to adopt the theological
Kwa maana mfano, ikiwa wewe ni mtu anayetawala sana, inawezekana
processes that most comfortably fit into their behavior pattern.
kupingana nayo, utajibu kila wakati kwa nguvu au kwa hasira, kwa fomu au kwa sura mbovu au mtindo.
For example, if you're a very dominant person, if you're a very fight-oriented person, then if you do what comes naturally to you whenever you are challenged or threatened, you will always respond in force in some form or fashion.
Ukiwa unafanya kile kinachokujia kuwaidia wakati unapingwa au kutishiwa.
And you might really be somebody who wants the devil chaser and fight the devil and, all that kind of stuff.
Unaweza kuwa chesa ya shetani na unataka kupigana na mtu.
If you are faced with a personal life challenge, you'll probably be someone who wants a miracle, and you will close your eyes to all of it.
Ikiwa unakubaliana na changamoto ya maisha ya kibinafsi, labda utakuwa mtu ambaye anataka muujiza wa haraka, na wewe itakufunga macho yako kwa chaguzi zingine zote.
And we could go down the whole list. I'm not going to go down the whole behavior profile list. But our tendency is to respond two ways that make us feel safe, that make us look like we're winners, whether we are or not.
Tunaweza kwenda chini ya wasifu mzima wa tabia na orodha.
List.
Huwa tunajibu kwa njia ambazo hatufanya tujisikie salama na kuhisi kama tuko washindi.
But our tendency is to respond two ways that make us feel safe, that make us look like we're winners, whether we are or not. And so we actually get into the flesh mode.
Ila sisi ndio ao wenyewe, sio?
We're not really listening to the Holy Spirit.
Kwa kweli tunaingia kwenye hali ya mwili. Sisi sio kweli kumsikiliza Roho Mtakatifu, hatusimami kumsikiliza Roho Mtakatifu.
In other words, if I haven't already sorted this out, if I haven't already found, fulfillment for some desire, then the real truth is the battle that ensues is not a battle between you and the devil.
Kwa maneno mengine, ikiwa sijatatua hii au kupata kutimizwa kwa hamu fulani, vita vinavyofuata sio vita kati yako na shetani, bali ni kati yako na mwili wako na mawazo yako na tamaa zako na jinsi utakavyotimiza.
It is a battle between you, your desires, and how you will fulfill them. And the Bible actually talks about this being different.
Biblia inazungumzia juu ya hii kuwa tofauti au dhana ya kanuni ya uwe katika mwili au roho.
And the Bible actually talks about this being different, or this really being the principal concept in whether or not you're in the flesh or in the spirit.
Utabiri ni nini? Kuamua mapema sio juu ya kuamua ni vitu gani vitavyotokea.
Predestination, I say, is not about deciding what things happen to, it's deciding how things happen to people.
Ni kuamua jinsi ambapo unavyotokea kwa watu, vinavyotokea kwa watu.
So before there was ever planet Earth, before there was ever a human race, before there was ever sin, before there was ever the garden or the God predestined a couple of things.
Kabla ya kuwako sayari ya dunia au jamii ya wanadamu au dhambi au bustani, Mungu aliamua mambo kadhaa.
But he predestined that the only way mankind would ever come to know him would be through the Lord Jesus Christ.
Aliamua mapema kuwa njia pekee ambayo mwanadamu angeweza milele kumjua angekuwa akipitia Bwana Yesu Kristo.
Go read the first few The first few verses of the book of Ephesians, and you will discover that this is what God determined.
Soma mistari michache ya kwanza ya kitabu cha Waefeso na utagundua kuwa hii ndiyo ambayo Mungu aliamua.
Nobody, even if sin had never come in the world, we still would not know God apart from the Lord Jesus Christ.
Hata kama dhambi haikuwahi kuja ulimwenguni, tungali bado hatumjui Mungu mbali na Bwana Yesu Kristo.
I don't have time to go into that right now and why that is so and why it has to be so, why it's actually the only way that it can happen.
Sina wakati wa kwenda kwa hii, hiyo ndiyo njia pekee inayoweza kutokea na kutusaidia.
But he also predestined that
Mungu pia aliamua mapema kwamba tunahitaji kufanana na sura yake, mwana wake.
we need to be conformed to the image of his Son. In other words, to the image of the Lord Jesus Christ.
Kwa maneno mengine, kwa mfano wa Bwana Yesu Kristo.
Now, this word conformed is a really, really interesting word because it basically means to be jointly transformed.
Neno kuendana ni ya kuvutia kwa sababu kimsingi inamaanisha kubadilishwa kwa pamoja, kwa kubadilishwa na Yesu.
So by being transformed with Jesus, then what happens is I recover my sense of identity.
Ninapata hisia zangu za kitambulisho cha undani.
I recover what Adam lost.
Ibilisi wala malaika hawajawahi kuwa na mamlaka juu ya wanadamu.
You know, the devil has never had authority over man. Angels has never had authority over man.
Mungu alitoa mamlaka juu ya sayari ya dunia kwa jamii ya wanadamu, na tulisalimishwa mamlaka hiyo na mamlaka hayo na kitambulisho cha kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kwa Mungu.
God gave authority over planet Earth to the human race. And the real truth is we surrendered that authority and we surrendered that identity of being created likeness in the image of God to Darwin. And Darwin's ridiculous false science of evolution.
Kwa Darwin, ujinga, sayansi ya uongo ya mageuzi, na ni sayansi ya uongo.
It is false science. There is not one scientific proof of anything that Darwin taught about evolution.
Hakuna hata kisayansi
And we have been sold that it is factual.
kudhibitisha wa kuwa kitu chochote ambacho Darwin alifundisha juu ya mageuzi ni cha kweli.
It has replaced the word of God for most people. But the real truth is there's not a word of it that is actually scientific.
Tuliuzwa kuwa ni ukweli, tuliuziwa na kikawa ni cha ukweli, na ndipo imebadilisha neno la Mungu kwa watu wengi, lakini hakuna neno lake ambalo ni la kweli kisayansi.
But it is through having a loving relationship with God, trusting Him, and being jointly transformed into the image of Jesus. That is, but it is through having a loving relationship with God, trusting Him, and being jointly transformed into the image of Jesus, that is where we enter into that realm where everything starts working to our good.
Text 13, kupitia kuwa na uhusiano na wa upendo na Mungu, kuamini yeye na kuwa pamoja, kubadilishwa kuwa mfano wa Yesu, hapo ndipo tunaingia katika eneo hilo ambalo kila kitu huanza kufanya kazi kwa faida yetu.
Not because things go bad and not because of all the nonsense, that we've heard, but because when we recover our sense of identity, when we recover who we really are in Jesus, then we have the confidence to operate authority the way who we really are in Jesus.
Sio kwa sababu mambo huwa mabaya na upuzi wote tumesikia. Tunapopona hisia zetu za utambulisho na sisi ni kina nani hasa ndani ya Yesu, sisi kuwa na ujasiri wa kutumia mamlaka kwa jina ambayo Mungu alituumba sisi kutumia mamlaka.
Then we have the confidence to operate authority the way that God created us to operate authority.